Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Wakati ule Yesu aliwasimulia watu mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mbegu ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake. Nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata ndege wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Akawaambia mfano mwingine, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke akaichanganya na pishi tatu za unga, hata wote ukachacha. Hayo yote Yesu aliyasema kwa makundi ya watu kwa mifano. Pasipo mifano hakusema nao. Ilikuwa hivyo ili itimie kile kilichosemwa na nabii, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitatangaza yaliyofichika tangu mwanzo wa dunia. Hilo ndilo neno la Mungu.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi tumepata mifano kutoka kwa nabii Yeremia na pia Mtakatifu Mathayo katika Injili yake anaongea jinsi Yesu anaongea kama katika mifano ili tuweze kupata kuelewa. Na somo lilo la kwanza linathibitisha jinsi wana wa Israeli walimsahau Mungu. Ndio tunaimba katika Zaburi, tumesema umemsahau Mungu aliyekuumba. Mtu anajawa na kiburi mpaka anasahau Mungu. Kiburi inatokana na nini? Pengine jinsi anayo uwezo ya vitu vya dunia hii, mamlaka ya dunia hii. Anajiamini mwenyewe kwamba yeye ndiyo mtawala ya mawazo yake, hahitaji Mungu. Mtu akiwa na ng'ombe mingi, mbuzi mingi, pesa mingi, haoni maana ya Mungu katika maisha yake, haoni. Anadanganyika na vitu vya dunia. Mimi nina uwezo, mimi. Kwa hivi wana wa Israeli wanapewa mfano. Nabii anapewa mfano, anaambiwa sasa jivike, ukajinunulie mshipi ya kitani, weka, funga hiyo mshipi. Alafu baadaye anaambiwa toa hiyo, enda ficha. Katika ukombozi ya wana wa Israeli waliokombolewa na Mungu, walikuwa na hiyo mshipi ya kuweza kujifanya nini? Ya kuweza kama ni kufunga nguo iweze kukutoshea, unafunga, unajitunza, unajijali. Lakini baadaye kwa sababu una ya mambo zingine za kidunia, mshipi huo unalegea ama inasaulika. Nabii anaambiwa enda ficha, ikafichika. Baadaye anaambiwa enda toa. Kule kutokuwa na mshipi ni kusema kwamba mtu amekuwa na uhuru yake kufanya jinsi anavyopenda, hata kumsahau Mungu aliyemuumba.
Alipotolewa hiyo mshipi, imeoza bila shaka, imeharibika, haitatumika tena. Unaona? Haitatumika tena. Ndio vile tunakuwa katika upotevuni, tumepotea. Hiyo ndio tumemsahau mahali tumetoka, na kwa hivyo hatutajua mahali tunaenda. Na Yesu anaongea na mifano. Hizo mifano ni jinsi umuhimu wa kile ambacho imepandwa ndani ya mioyo yetu. Sisi tunaomwamini Mungu, sisi tunaomwamini Kristo na ukombozi aliyotujalia. Inapandwa ikiwa ni mbegu ndogo, kidogo kidogo inakuwa. Na kwa mfano ambayo Yesu anatoa ni nini? Ilianza kidogo kidogo, ilipandwa chini ikamea kama mbegu, ikatoa matawi kidogo kidogo, lakini baadaye ikawa mti ambaye hata ndege wa angani wanakuja wanatua pale wanapumzika. Maana yake safari yetu, yani imani yetu, kuna kusafiri, inatembea, inaanza kidogo kidogo. Leo sina imani sana, sina nguvu sana kuzungumza mbele ya Mungu, lakini polepole polepole inaanza kukua, inaanza kuwa mwenye huruma, inaanza kuwa mpenda watu, kuwa yule ambaye anatumikia. Sasa hapo hata wengine watakuwa wana matumaini na mimi. Naona jinsi inaanza kidogo kidogo, imani inaanza kidogo kidogo. Yaani itasafiri, baadaye inakuwa kubwa. Hapa ilikuwa kijiji kidogo, ilikuwa na Wakristo wachache, hata tunatambua fulani na fulani, lakini baadaye sasa tuko wengi. Kanisa hii inajaa mpaka huko nyuma. Ilikuwa kidogo, kikinyumba kidogo ilijengwa hapa na kina Father Talone, lakini leo ni kanisa, leo inajaa. Unaona? Mpaka inakuwa tegemeo. Baadaye itameamea na najua itakuwa parokia. Unaona? Inaanza kijiji tu, Wakristo wawili watatu, 10, 20, 30, 50, 100, 1000. Unaona? Ni kama ile baking powder ile inawekwa kwa mandazi, si ndio? Inaanza tu kaunga na hiyo kidogo imewekwa ndani. Baadaye unaona mandazi inafura. Unga ya kutengeneza chapati au mandazi inakuwa kubwa mpaka ikikatakatwa inakuwa inatosha kila mtu, hata kama ilikuwa ni kidogo. Unaona? Yaani imani ni usiogope ati kama bado kidogo, bado hujashika sana, polepole tu, polepole tu, baadaye. Na usiogope kama kuna Wakristo wachache kwa jumuiya, kidogo kidogo, wawili watatu wataanza, baadaye wengine wanafuata, huyu wengine wataitwa, wataguswa. So usiogope. Hata unaona mtoto hakuna kitu anajua, bado mdogo, anajua baadaye unakuta yeye ndio huyu amekuwa mwalimu. Pole pole, kila kitu ni pole pole, inayo utaratibu wake inafuata. Kama haifuati utaratibu, hapo sasa utasema hii ile wanasemanga aliweri konye. Aliweri konye. Kama haifuati taratibu, hii ni konye. Merigente beribe konye. Kama haifuati utaratibu, hapo iko kasoro. Lakini kama itafuata utaratibu, hiyo ni sawa. Itaendelea tu pole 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 mpaka inakuwa. Mimi si Mkristo mwaminifu sana, lakini bado najaribu. Kule kujaribu ndio inaendelea kufanya nini? Kukua. Ndio Yesu anasema. Yesu anasema yule ambaye hafai ni yule ambaye amekuwa nafasi na nafasi hiyo, anajua mahali ametoka, Anajua jinsi alivyokuwa ameweza kusawazishwa na Mungu, lakini anakataa, anasahau, huyo atapotea. Lakini yule ambaye anaanza kidogo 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 kidogo, itakuwa mpaka hata ndege wale kutoka nje wanakuja, Wale kutoka nje wataanza kusema, ala, kumbe iko kanisa la Loikas, ala, ala, na Wakristo kumbe ni wengi namna hii, ala, kumbe wanaimba mzuri namna hii, ala, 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 ala. Na ala, kumbe siku hizi hata iko na Sunday school, ala, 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 kumbe hata iko na wafuasi wa oh, ala, ala, ala. Watu wanakuwa na mshangao, unaona, ala, kumbe imeshinda hata katibu, ala, unaona. Juzi tulikuwa huko kwa ile masichi kwa katibu, unaona Wakristo wa Loikas wamejaa kanisa mpaka mwisho huko. Unaona imekuwa imejaa mpaka hata katibu mpaka mwisho huko, na vijana tele. Sasa hiyo vijana hata ndio mimi nataka hiyo majina. Hebu tafutia mimi hiyo vijana. Alafu tu waanze shule ya waingie kwa shule ya technical. Nataka hiyo majina. Wavulana kwa wasichana. Mere akipera mtoto weekend. Ati kazi ile kubwa sana ni ya kwenda kuweka mchanga. Ukipita hapo unaona vijana wanaanza kutoa mti. Hiyo ndio kazi tu Mungu aliyepatia hao. Hawana ujuzi. Sikichukula si hao ndio walipika plaster hapo. Aloyazona, kwani wengine wengi hawatazaliwa ya kufanya hiyo kazi? Wewe kutonyo. Sasa tumsifu Yesu Kristo.